Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hata kama jehanamu haitakuweko, mbinguni haitakuweko, lakini kitendo cha kuishi siku nyingi ukiwa mzima kimetufanya tufurahie sana, tufurahie sana, tufurahie sana. Nikwambie kitu kimoja, hata kama itatokea mvua, usiende mbali kwa sababu haitanyesha kwa muda mrefu. Usiende mbali, inaweza ikaja tu imekuja kupima imani yako. Na vitabu hivi ambavyo wanazungusha hapo ni vitabu ambavyo vinaweza vikaacha vikakufanya wakati wote utakapokuwa unataka habari zozote kuhusu Mbarikiwa, alifikaje alipo, vikawa vinakukumbusha kirahisi sana.
Ndio.
Vitabu hivyo vitakukumbusha kirahisi sana. Elia alimwambia Elisha, ukiniona roho yangu umeipata. Lakini Paulo anasema kwa kusoma nyaraka zangu mnaujua moyo wangu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye Mbarikiwa kwake ni role model, anasema siku moja nataka nije niwe kama Mbarikiwa kwa namna yoyote. Kuwa na vitu vya Mbarikiwa inaweza ikakusaidia sana kuwa na roho aliyonayo Mbarikiwa.
Ameni.
Kwa mfano mimi, watu wengi huwa wanajaribu kunifananisha na Paulo. Lakini ni kweli kwamba nyaraka za Paulo huwa nazisoma sana. Moyo wa Paulo huwa nausoma sana. Nini kilimfikisha Paulo alipofika huwa ninasoma sana.
Amen.
Na kile kitendo cha kumsoma sana Paulo, nimejikuta hata akili yangu kwa sehemu kubwa vipaumbele vyangu ni kama vile vya Paulo, na hata heshima yangu nikiwa duniani na hata baada ya kuwa duniani najua kabisa itaelekeana sana na heshima ya Paulo.
Amen.
Kwa hiyo wakati mwingine mtu ambaye unataka ufanane naye lazima uwe karibu naye, na moja ya njia kuwa karibu naye, Paulo anasema mtaugundua ufahamu wangu wote kwa kusoma nyaraka zangu. Ninapohubiri hapa ninaongea machache kati ya mengi ambayo nimeyaweka kwenye vitabu. Kwa hiyo ukisoma hivyo vitabu automatically, ukasikiliza hizo CD automatically utaweza ukajikuta roho yako inaanza kuwa kama roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena tangazo hili kwamba hata kama mvua itajaribu kunyesha, haitanyesha muda mrefu. Tafuta mahali usimame, tafuta mahali usimame. Tunaposubiri ulimwengu lipite. Kwa mlio na imani nzuri, wala hata usikimbie kwenda mbali. Unaloana ukiwa kwenye mambo mengi mabaya. Hakuna ajabu yoyote kuloana kwa ajili ya kutafuta Mungu aseme kitu kwa habari ya moyo wako. Kiujumla, si mvua iliyo kwa majira yake na wakati wake, ni mvua ambayo kwa vyote vile inapita ili kujaribu kutikisa imani yako kwa Mungu, kwamba una imani kiasi gani na Mungu na ulichokifuata hapa. Na kwa wasio na imani kubwa ambao wao wanakuja kuona mhubiri utafanya nini, basi akanasema nilitaka kumsikiliza lakini mvua ilinifukuza. Lakini mimi nikwambie, mvua yenyewe haitakwenda mwendo mrefu, lakini pia aliye na nia naamini hatatoka hapa kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi naomba sasa play wimbo tuweze kumwimbia Bwana na kuwakumbusha watu kwa habari ya dhambi na ua.
Dhambi na ua dhambi.
Oh, dhambi, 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 naua vijana hata na wazee, naona wamama, inaua warembo hata wenye nyanya, dhambi inachinja wanaopenda uhuru hawataki kukemewa, dhambi inafyeka wajitao masharobaro au mastaa, dhambi inachinja wenye tujumba tuzuri na tupesa na kagari kazuri, wenye cheo kikubwa na kitambi sana na majivuno sana. Dhambi na kawaida ya kuonyesha ni kama ina njia rahisi, njia za haraka sana za kufanikisha. Najua wengi hapa tulipofika ni mchango mkubwa wa dhambi. Umecheza ramli nyingi, umepata waziri, ubunge huo, utajiri huo, kazi hiyo ulionayo, biashara yako imeenda kwa spidi kali. Wengi wenu ni mchango mzuri wa dhambi. Imeonekana moja ya kitu ambacho huwezi ukafika popote ukafanya chochote kwenye ulimwengu huu bila kuchanganya kidogo. Kwa maaskofu, wachungaji, wahubiri, waimbaji, wengi wenu sasa hivi kote kote mko, inaonekana bila kuchanganya takatifu kidogo na kadhambi kidogo, mambo hayaendi. Lakini nadhani ni kwa sababu watu wengi hamjafahamu kuwa dhambi na kawaida ya kukujaza kama vile chura katikati ya barabara wakati wa usiku. Kweli inaweza kupromote haraka sana, lakini kumbe inakuandaa ili mwili wako usisikie vizuri. Ghafla unapojiandaa kusherehekea sana mafanikio yako, na kama Biblia isemavyo, wadhanipo kuna amani, ndipo uharibifu wajiapo ghafla. Unasikia ghafla pa Mwakyusa wanasema kuja ngulililo, alafu wanaanza kusema mwe, jana tulikuwa naye mwe
Mtoto wangu jamani, mtoto wangu jamani,
au wengine wanasema hey, mwacheni ameumwa sana mwe, mwacheni akapumzike.
jamani, jamani, alikuwa mzima jamani, mwanangu amekuwaje
Kuna fundi wa kuzika unakuja, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Alikuwa mzima sasa hivi amekuwaje jamani?
Na kumbe Bwana ametoa, shetani ametoa, jina la Mungu lisifiwe.
Nilikuwa naye sasa hivi. Mtoto wangu amekuwaje nini mama?
Wanaotembea kizungu, wanaongea kizungu, wanakula kizungu, wanaocheka kizungu, wanavaa kizungu, kutembea kizungu, walio na chini sokoni, wanaojita mateka au wanabata, dhambi haichagui. Waliokata tamaa toka Huwezi ukaepuka raha hiyo ndio itakayokufanya wewe na siku nyingi zijazo.
Dhambi, dhambi, oh, dhambi, dhambi, dhambi. Bila shaka vilio vinavyotawala kwa sura kama hii sio lazima viendelee kutokea kwenye familia yako, sio lazima viendelee kutokea kwenye ukoo wako. Vingi vinasababishwa na dhambi. Dhambi ndiyo inayopelekea vifo vingi vya mapema katika jamii yako. Lakini Mungu ukimruhusu kwenye maisha yako, yeye atakusamehe maovu yako yote, atakuponya magonjwa yote na atakukingia na kaburi, ama vifo vya mapema havitaonekana kirahisi katika jamii yenu. Katika jina la Yesu, piga kelele kama umejifunza kitu, sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Haya, kesho jipange. Noa, fungua mlango. Tutatafuta mlango kama Nuhu, kama wakati wa Nuhu alivyotafuta mlango kwamba Noa tufungulie mlango tuingie. Haya, mlioko nyuma sasa, mvua bila shaka ilikuwa inapima tu imani yako na utayari wako na moyo wako. Unaweza ukasogea mbele ili ujifunze kwa kumwona mhubiri pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kelele za vilio kwenye familia yako na hata kwenye maisha yako zitakujia kwa sababu tu ya dhambi. Lakini ukiepuka dhambi, umeepuka vifo vya mapema. Bwana Yesu asifiwe. Ukiepuka dhambi, umeepuka aibu. Ukiepuka dhambi, umeepuka manyanyaso ya magonjwa. Magonjwa hayatakunyanyasa, bali wewe utayanyanyasa magonjwa. Hata kwa watu wengine, wewe utakuwa sababu ya watu kupona, kwa sababu Biblia inasema, aniaminie mimi maji yaliyo hai ama uzima wa milele utatokea ndani yake, ukibubujika kuelekea maji yaliyo hai yatabubujika kuelekea uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu ni mpango wake akufanye wewe kuwa mzima na usababishe wengine kuwa wazima. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Labda kama kuna kale nilitembea pia niimbe na tenzi kidogo. Niimbe na tenzi kidogo, niimbe tenzi kidogo, au kazi yangu ikisha. Joshua hapo kama unayo, tuimbe tena na tenzi kidogo. Wakati huo nikujulishe kwamba maombi ambayo tumeendelea kuomba hapa, wako watu ambao wameponywa. Yuko mwanamke mmoja ambaye yuko jirani hapa anasema sijawahi kutembea kwa muda mrefu, lakini kwa yale maombi ambayo Bwana nilijikabidhi kwake katika ibada hii, nimejikuta naanza kutembea mwendo mrefu. Kama yuko jirani hapa, sogea tuambie. Na yeyote ambaye kama umeponywa, yoyote ambaye umetendewa lolote kwenye mwili wako kwa sababu ya maombi tuliyofanya hapa, hebu sogea jirani hapa, sogea jirani hapa, sogea jirani. Kama kuna lolote limetendeka kwenye mwili wako, lolote limetendeka kwenye mwili wako. Kuna mwanamke mwingine alikuwa mjamzito, alikuja hapa, pengine alikuwa anaona siku zimepita, lakini sina taarifa yake, sina taarifa yake moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mwingine ambaye alikuwa amepitisha muda wake wa kuzaa, alipokuja hapa akaombewa na amekwenda kujifungua vizuri. Siku ile ile aliombewa, siku ile ile aliombewa ndio siku ile ile aliyosikia uchungu. Subiri kwanza. Kwetu sio ajabu, sisi kanisani kwa sehemu kubwa, juzi hapa tulikuwa na kongamano, kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye wanawake wawili walipofika pale tu, sisi tunaamini binti yangu yuko wapi? Arune. Huyu amezaa mara mbili. Mara ya kwanza amezalia hospitali, akawaambia madaktari kwamba nasikia haja ndogo. Madaktari wakajua pengine amechanganyikiwa huyu, anaweza kawa anataka kujifungua, anasema haja ndogo. Anakwenda wanamwambia hebu chuchuma hapo toa haja ndogo, anakuta ni mtoto anatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Iliposemwa hivyo ilionekana kwamba ni vya kutunga tunga tu, na nyinyi mnatunga tunga. Awamu ya pili alipata ujauzito, akawa pale kanisani pale pale. Asubuhi saa 2 yupo kwenye maombi anaomba, akamwambia mamake, mbona naona dalili hizi na hizi? Mamake akamwambia bila shaka Mungu anataka akutoe kwenye hicho kifungo. Hapo madaktari walisema angejifungua mwezi wa 12, na hiyo ikawa tarehe 25 mwezi wa 11. Wao walisema angejifungua mwezi wa 12 kuanzia tarehe 18 kwenda juu. Lakini Mungu ukimkimbilia anapunguza uzito wa tatizo.
Amen. Amen.
Hata mwanamke kwenye ujauzito wako Mungu atapunguza uzito wa tatizo. Nimeshuhudia haya na unisikilize sawa sawa, kwa sababu nimekuja hapa Runzewe, na kwa bahati mbaya sikuuliza toka mwanzo. Kumbe ni jimbo la rafiki yangu. Nimempigia simu, yuko Songea. Kumbe ni jimbo la rafiki yangu. Ni kijana ambaye yeye pamoja na pacha wake wanajaribu kumcha Bwana. Na mimi nimetafuta hata hapa kama ananisikia, mimi nimetafuta kwa gharama zote kumfanya Doto na Kurwa wamche Bwana, kwa sababu alianza kunifuatilia sio Doto, alianza kunifuatilia ni Kurwa akiwa balozi Msumbiji. Haleluya. Nikasema kwa kweli hata waliokuwa naenda wanataka kuleta defender hawajui mimi ni mcheza, kumbe hapa ni mcheza kwao. Amina, nakwambia kwa urafiki nilio nao na Doto, sidhani kama kuna gereza ambalo mungeniweka. Hiyo isiwadanganye. Ukiangalia hata simu yangu hapo, baada ya kusikia kwamba ni jimbo la Doto, nikamwambia Doto, hivi najua leo niko kwako. Akasema kwamba yani mchungaji, na kusiku kukitokea shida yoyote uniambie. Nikasema hata waliokuwa nataka kuniletea defender hamjui hapa ni mcheza kwao kweli kweli. Kwa sababu awe Doto awe Kurwa, pengine wewe unajua tu Doto, lakini mimi najua na Kurwa. Kurwa ni balozi Msumbiji, sijajua kwenye teuzi za sasa, lakini wale ni vijana ambao wamekuwa wadau wakubwa wa kufuatilia injili hii kwa vile Mungu anavyotenda, na imekuwa mwongozo kwao kwa namna mbalimbali. Haleluya, haleluya. Tumekuja Runzewe kuleta matumaini mapya kwenye maisha yako.
Amen.
Tumekuja Runzewe kumleta Yesu ambaye na sisi ametusaidia. Tukwambie alivyotusaidia. Huyu binti siku ya tarehe 25 mwezi wa 11 miaka miwili iliyopita alikuja pale kanisani, tumbo liko hivi, amekadiriwa kujifungua mwezi wa kuanzia tarehe 18 kwenda juu mwezi wa 12. Lakini kwa vile ambavyo moyo wake umejimimina kwa Bwana masaa yote, wakati wote tunapokwenda kwenye injili, huyu binti tuko naye, tukiwa kwenye maombi kila siku tuko naye. Nilimwambia yeyote anayekuwa ameyatoa maisha yake kwa Bwana, Daudi anasema katika Zaburi, anasema nalikuwa kijana na baadaye nikawa mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa na uzao wake ukiomba chakula.
Amen.
Huyu binti baadaye majirani akamwambia mama yake, akasema nenda kajiandae, kwa vyovyote vile unaelekea kujifungua. Akasema mama, lakini bado. Akasema hapana, we nenda kajiandae. Pale kanisani na nyumbani kwake hapakuwa mbali, akawa anatembea kwa mguu, anafika tu nyumbani.
Alafu walimwambia ni mtoto wa kike hospitali.
Alafu hospitali walimwambia ni mtoto mmoja na mtoto wa kike, lakini Mungu ana mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mambo yake. Baadaye anafika nyumbani akakuta ile ile tabia ya zamani na mjia, ni kama nasikia kukojoa. Akasema hapa ni kukojoa tena, hapa ni kukojoa, sio yale yale. Anajaribu atake kukojoa, anaona hapana, kinachotoka sio mkojo, ni kitu kingine. Akapiga kelele kwa watu, akasema jamani, majirani njoni mnisaidie, naona kuna kitu kinataka kutokea. Wanasema wewe, hakuna mtu anayejifungua akiwa anacheka, hakuna anayejifungua akiwa hapigi kelele, wewe ukoje? Akasema hapana, niitieni tu nesi pale kanisani, kwa sababu pale kanisani tuna manesi, tuna madaktari, hebu niitieni tu nesi aje. Akasema lakini wewe tunaona unataka kujifungua, mbona sasa haupigi kelele, mbona hatuoni huo uchungu? Akasema hebu niitieni, nataka nikwambie habari za Yesu Kristo wa Nazareti. Na kwa kuwa nimeongea habari za kujifungua, hebu nisaidie, fungua pamoja nami Isaya 65. Fungua pamoja nami Isaya 65 ili ninaposoma haya uwe unapata picha ya kwamba ukimkimbilia Yesu atabeba mizigo yako.
Utaacha zile operations hapa na pale, utaacha yale maumivu ya wiki tatu, sijui siku tatu, mara uchungu uje, mara uchungu uondoke. Yeye alikuja ayachukue maumivu yetu. Yeye alikuja achukue udhaifu wetu. Unajua hii kwa wanaume mnaweza isiwe habari njema sana, kwa sababu kwani wewe unaujua uchungu wa leba? Wewe unaweza kusema mchungaji hubiri injili, lakini hawa wanawake nikiongea nao hapa wanaiona hii ni habari njema, wanaona inawezekana na mimi nikaepuka hili tatizo. Haleluya. Nami nakwambia kwa mujibu wa Biblia hii na Yesu huyu ninayemhubiri, basi ambacho amenituma kwacho hapa Runzewe, amenituma nikutangazie uhuru wewe ambaye umefungwa kwa namna yoyote, una hofu juu ya maisha yako ama chochote kibaya kimeyakalia maisha yako. Nataka nikwambie, mbabe wa wababe akiingia ndani yako, kila kinachokutisha utaanza kukitisha. Nimeongea jana na hapa nataka niongee tena tena. Wewe unasema hayo unasema unadanganya kwa sababu umeona waliopokea Pentekosti, umeona waliopokea Assemblies, umeona waliopokea kikosi kazi, haujaona aliyepokea Yesu. Hebu nisome ile andiko ili tuelewane sawa sawa. Mimi ninapohubiri mahali, si mnasemaga wainjilisti hawasome vitabu vingi, mnatafsiriana tu tafsiri ambazo hazitokani na Biblia. Injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu. Hapa tupo kudili na kushughulika namna ya kuleta wokovu na kuponya maisha ya mtu. Kwa hiyo tunatumia njia ya kuponya maisha ya mtu. Haleluya. Wala hatutumii njia inayozoeleka kwa mwinjilisti anasomaga kamstari kamoja tu. Mimi nasoma ili nitatue vitendawili vilivyoko kichwani mwako, ili uweze kujua ya kwamba kama iliwezekana kwa mwanamke Msamaria, na kwangu inawezekana. Iliwezekana kwa binti anaitwa Kikosikazi, na kwangu inawezekana. Wengine wamepona vidonda vya tumbo, na kwangu inawezekana. Wengine hawajasoma lakini akili zao ni zaidi ya waliosoma. Na wewe unaanza kujua kwamba inawezekana. Kwa mfano, unaonaje niko hapa alafu akina Doto nawaita vijana wangu, unaonaje? Wewe huenda hata kuonana naye na kula naye ni wa hapa hapa, hujawahi kuonana naye. Lakini mimi hapa nimemhitaji, nimesema Doto uko wapi? Asingekuwa kwenye shughuli ya kiserikali ilikuwaje, lakini kaniambia samahani pasta, niko Songea na baada hapo safari yangu ni ya kwenda Mbeya. Nasema kwa vyovyote vile tutaonana, aidha nikiwa Kahama ama ninapopita Dodoma. Lakini ukiniangalia mimi darasa la 7. Kwa nini niko hivi? Kwa sababu ya huyu Yesu ametufanya tuwe wa maana katikati ya watu wa maana. Haleluya. Na maneno yetu ni chumvi kwenye maisha yao. Wakiyasikia maneno yetu, hata vile vimagonjwa vilivyokuwa vinapiga piga kelele kwenye mwili vinaanza kutafuta pa kwenda. Vinasema nasikia neno lililoumba ulimwengu, kwa sababu kwa neno Mungu aliumba ulimwengu, na maandiko yanasema hulituma neno lake huwaponya watu na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Kuna wakati mwingine ndio wanasemaga kile mnachosema neno la Mungu kanisani hamjajua tu, mumekariri tu. Neno la Mungu sio neno la mhubiri. Neno la Mungu sio la kumalizia kipindi. Ili liwe neno la Mungu lazima linapoongelewa lianze kuvitekenya vimagonjwa. Vimagonjwa vianze kuona kwa kweli, kwa maneno haya ninayosikia nahisi hapa ndo mwisho wangu. Neno la Mungu lazima litulize moyo. Uanze kuona yaliyokuwa unashindwa, unaanza kuona hivi nilikuwa nashindwa kwa sababu gani? Mbona sasa naona ninayaweza? Naona sasa ninayaweza. Kazi ya neno la Mungu ni kukurudishia uungu ndani yako, kukurudishia hali ambayo ulitakiwa kuwa nayo ama uliokuwa nayo kabla ya dhambi. Haleluya. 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 Mwambie jirani yako, neno la Mungu limeleta thamani yako. Mungu anataka uwe na thamani uliyokuwa nayo kabla ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hapa nitaongea wokovu ndani, kwa sababu leo nimetaka Mungu kwa neno lake atengeneze watu wenye sauti kubwa kuliko sauti za wafalme.
Amen.
Neno lake atengeneze watu walio na uwezo wa kubadili na kupindua kauli ya mfalme. Isaya 65 nikusomee ili twende pamoja. Isaya 65 somee twende pamoja hapa. Ili twende pamoja hapa, twende pamoja hapa. Twende pamoja hapa. Isaya 65 mstari wa 23 kwa ajili ya muda. Anasema hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa nini?
Kwa taabu.
Ili unielewe, hebu nisome. Ningesoma mpaka kuanzia 13, lakini kwa ajili ya muda hebu nisome tu 13 afu nirukie 20. Anasema kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama watumishi wangu watakula, bali ninyi mtaona njaa. Tazama watumishi wangu watakunywa, bali ninyi mtaona kiu. Tazama watumishi wangu watafurahi, bali ninyi mtatahayarika. Tazama watumishi wangu watafanyeje? Watakula, ninyi mtasikia njaa. Kwa kweli, kwa midhambi ulionayo, hata ukila wali hushibi,
Sana baba.
hata ukila nyama hushibi. Na ndio maana wakati mwingine saa 8 usiku unasikia njaa, kwa sababu unayekula sio wewe, wanayekulia ni wengine. Vinaingia mdomo tumboni mwako, anayeshiba ni mwingine. Haleluya! Kwa kweli mimi nikwambie, uko duniani sijakimbia tu jehanamu ya baadaye. Hapana, uko duniani nimekimbia mahangaiko. Nimekimbia mahangaiko, mahangaiko ya mwili. Mimi huko duniani nimekimbia visukari. Mimi huko duniani nimekimbia madonda ya tumbo. Mimi huko duniani nimekimbia miguu kuwaka moto. Nami ninachokuhubiria jioni ya leo ni kwamba ukipokea Yesu kabisa, hivyo unavyoviita ni kawaida havitakuwa kawaida.
Haleluya. Ndio.
Hivyo ambavyo unajua kwa mujibu wa ukoo wenu, ukoo wenu wote mlikuwa na kifafa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo yote na wewe lazima kifafa kiendelee, haitakuwa kawaida. Hicho kichwa kinachokuuma mara kwa mara haitakuwa kawaida. Hizo malaria za mara kwa mara haitakuwa kawaida, kwa sababu Yesu wangu nayemsoma, Biblia inasema yeye alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Hakuja ili tusubiri uzima wa milele baadaye. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe na Bwana na Baba, wakujue nini?
Wakujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo
Wakujue Mungu wa kweli na wa pekee na nani? Na Yesu Kristo uliyemtuma. Uzima wa milele ni upi?
ndio huu.
Ndio huu. Na maana ya neno uzima wa milele ni uzima usiotatizwa na chochote, uzima usioweza kudhuriwa na chochote. Na huyo Yesu ndiye niliyemleta kwenye maeneo haya, ambaye atakuingizia uzima usioweza kupatizwa na chochote. Lakini sasa turudi kuzungumzia kuzaa kwa taabu. Haleluya. Kuzaa kwa taabu. Akatoto kangu kasema kanitieni nesi. Wakaja kumuita nesi pale kanisani. Nesi akaenda na gari akakachukua, kwa sababu nyumbani palikuwa jirani. Kakafika kanisani, kakaingia ndani kwenye chumba changu kule. Baada ya dakika chache tunakuta mtoto wa kwanza huyu ametoka. Mama yake akaja akatupa taarifa, akasema amezaa mtoto wa kiume. Tutasema jina lake ataitwa Injili, kwa sababu miaka yote na siku zote hajasimama kwenda kutangaza Injili pamoja na ujauzito kuwa mkubwa. Kwa hiyo mtoto huyo ataitwa Injili. Baada ya muda, dakika chache baada nasikia amejifungua mtoto wa pili. Tukasema huyo ataitwa Uwezo, kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Kwa hiyo sisi, ile andiko la kwamba watumishi wa Bwana watakula, nyie mtaona njaa, watumishi wa Bwana watacheka, nyie mtahuzunika, tunalielewa. Ndilo ambalo kwenye mstari wa 20 inasema kwamba, mstari wa ngapi hapa niliyosoma? Mstari wa 20, kuanzia mstari wa 20 kwenda chini, inasema kwamba hawatazaa kwa taabu. Lakini sio baraka hiyo iliyopo tu, sio baraka hiyo iliyopo tu, hatujafika, lakini bado tunatakiwa kuyachuchumilia haya, tunatakiwa kuyasoma haya na kuyafikiri mara tatu. Mstari wa 20 hapa Mstari wa 20 hapa kuna jambo ambalo ni gumu ambalo hata walokole huwa hawataki hata kulisoma na kulielewa, lakini ni ukweli ambao kadri utakavyonyenyekea na kututumilia haya mambo yataendelea kuonekana. Ndio maana mimi kamke kangu akaeleweki kana miaka mingapi, kadri siku zinavyokwenda kanarudi nyuma. Kanarudi nyuma. Huwa nakaambiaga kwamba wewe endelea kurudi nyuma kwa sababu safari ni ndefu. Tuna miaka mingi ambayo tutaishi hapa duniani kwa sababu Mungu ana makusudi na kuishi kwetu, kwa sababu kuishi kwetu ni kupona kwa wengi. Haleluya. Kuishi kwetu ni kufaidika kwa wengi. Kwa hiyo mimi kamke kangu hapa karibu kanatumia si twingi sana, lakini 35 si haba. Si haba. Wewe hapo utafikiri bibi. Ukishakuwa na miaka 30 utafikiri bibi. Miaka 28, 29 utafikiri bibi, lakini kamke kangu kana miaka 35 hapo karibu, lakini utafikiri kamemaliza la saba mwaka jana, kanataka kuingia form 1 mwaka huu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika Isaya 25 mstari 20 anasema hata kuwepo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Mtoto atakufa mwenye umri wa miaka mingapi? Mtu mzima atakuwa na miaka mingapi? Kama mtoto ana miaka 100, maana yake mtu mzima miaka mingapi? 1000, 1000, 2000. Kwa hiyo bado tupo sana. Kama sio huyu mpinga Kristo huyu, naye tumemsumbua, kwa sababu Tanzania mpaka tunaendelea kuhubiriana hapa hayakuwa mapenzi yake. Hakuna nchi duniani ambayo injili inaendelea jioni kama ya leo, isipokuwa Edeni ya Baba, taifa teule la Bwana. Mpinga Kristo tumemsukumia nyuma. Haleluya. Na wengine wanasema kwamba sisi hatutachanjwa. Mimi nimeambia serikali, nimewaambia shetani, kwenye chanjo ni mbali. Hata barakoa kuvaa kanisani haiwezekani. Haiwezekani. Hapo nimesema kama defender na ije, lakini imeandikwa ataabudiwa Mungu mmoja tu, na ni Mungu mwenye wivu. Nikisha kuvaa barakoa, mtasemaje Mungu anaweza kwa kuogopa ugonjwa? Nitasemaje Mungu anaweza nishindwe kupumua? Nimejifunika mdomoni, wakati hata kujifunika shuka kichwani wengine tunashindwa kupumua. Ndio ukaniwekeni barakoa mdomoni, alafu niseme hiyo ni kinga. Hilo nimesema mvua inyeshe jua liwake kwa kitisho chochote. Tanzania ni taifa teule la Baba. Hakuna korona wala mjumbe wake korona atakayesimama kwenye taifa la Tanzania. Haleluya, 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 haleluya. Hiyo nimesema lolote litakalotokea, kama defender na ije, kama ni jela na kuje, lakini Mungu wangu ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa, naye yuko juu ya yote. Makanisa yote mutapiga magoti ili msukume siku. Mimi nimesema siku mtakayotangaza kanisani tuvae barakoa, njoni na defender mahali ninapohubiri, njoni na defender mahali ninapoabudu kanisani. Alafu nimebandika na bango kubwa mlangoni, hapa ni ufalme wa Mungu. Anayeingia hapa awe anamtegemea Mungu tu. Ukiingia hapa usitegemee kingine chochote. Kwa hiyo yeyote atakayeingia hapo ajue ameingia kwenye ubalozi wa mbinguni unaoziwakilisha mbingu. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua sio ajabu mnaanza kuona wahubiri sasa wanaanza chanjo sio tatizo, barakoa sio tatizo. Nilikwambia juzi mliona ni matusi, na naona mmepungua, mmepigiana madebe, mmepungua. Mimi kwangu sio tatizo. Mimi kwangu sio tatizo. Nilikwambia juzi, yasiyowezekana kwa askofu yanawezekana kwa mwenye haki. Yasiyowezekana kwa mtume yanawezekana kwa mwenye haki. Yasiyowezekana kwa nabii yanawezekana kwa mwenye haki. Unajua Daudi katika Zaburi 37 35 pale anasema nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa na uzao wake ukiomba chakula.
Hilo wanapenda ulifahamu ya kwamba hajasema sijawahi kuona nabii ameachwa, amesema sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Hajasema sijawahi kuona mtume ameachwa, amesema sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Na jambo nalotaka ujue, mtume huwa anaachwa, nabii huwa anaachwa, askofu huwa anaachwa, mwinjilisti huwa anaachwa, lakini mwenye haki huwa haachwi, haachwi. Haleluya. Kwa hiyo hapa mimi nipo kukuhubiria ili kukufanya kuwa mwenye haki, kwa sababu hautaachwa, hautaachwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hata nyakati za kina Daniel, nyakati za kina Shadraka, Meshaki na Abednego, kwa sehemu kubwa kule maaskofu walikuweko. Ilipotangazwa isujudiwe sanamu, maaskofu wote walisujudia, manabii wote walisujudia, mitume wote walisujudia, wainjilisti wote walisujudia, walimu wote walisujudia. Lakini vijana watatu wenye haki wao walisimama wakasema, hakuna Mungu mwingine tutakaye mwabudu isipokuwa Jehova Rafa, Jehova Elonai, aliyetufanya kuwa hivi tulivyo. Haleluya, haleluya. Na jioni ya leo nataka nitengeneze Shadraka na Meshaki mwingine. Nataka nitengeneze Shadraka na Meshaki mwingine. Na ndio maana maneno nayo yahubiri anaweza akasema hayaleti watu kwa Yesu, lakini nataka nikwambie hao watu walioko nje wakijua uhalisia wa kwa Yesu kukoje, wanaweza wakaja bila hata ya kuwaita, kwa sababu wamejua kwa Yesu kukoje, walio kwa Yesu wako wakoje. Kwa hiyo wakati mwingine wajua biashara lazima kuinadi. Hapa mimi nimekuja kunadi vile watu wa kwa Yesu tulivyo, vile watu wa kwa Yesu tusivyoyumbishwa na upepo kirahisi. Haleluya. Kwa sababu nataka nikwambie upepo wa corona umeumbisha dunia nzima kasoro Tanzania. Kasoro Tanzania, kwa sababu Tanzania tuko vipandikizi wa Mungu duniani. Kwa wakati mimi walikuwa wananiambia wewe tegemeo lako ni Magufuli. Alipokufa Magufuli, rafiki zangu wa kila namna walinipigia simu, hata watu wa usalama wa taifa walinipigia simu, wakasema pole, kwa vyovyote wewe ndio uliyefiwa, kwa vyovyote vile kitendo cha kufa Magufuli. Sasa sidhani kama utaongea lolote kwenye nchi, sidhani kama utakuwa salama. Nikasema Magufuli alikuwa mpiganaji pamoja nami. Magufuli hakuwa Mungu. Magufuli alikuwa mpiganaji pamoja nami. Magufuli alikuwa akitegemea Mungu ninayemtegemea. Haleluya. Mungu ni mkuu kuliko Magufuli. Baada ya Magufuli ndo nina chana kuliko alivyokuwepo Magufuli, kwa sababu kinga yangu haikuwa Magufuli, kinga yangu alikuwa Kristo Yesu. Haleluya. Kwa sababu ninayosema ni kweli tena ni uzima. Kila anayepokea yanasababisha tumaini jipya ndani yake, yanasababisha afya ndani yake, yanasababisha hekima ndani yake, yanasababisha maarifa ndani yake. Maneno haya ni kweli tena ni uzima. Popote utakaponiweka, popote utakaponitia, nitaongea kwamba Yesu na Bwana wetu Yesu Kristo yuko juu ya yote, yuko juu ya vyote. Yeye ndo Mungu pekee ambaye kila nafsi ya mwanadamu inapaswa kumwabudu. Haleluya, haleluya. Sasa nikwambie, juzi hapa tukiwa kwenye kongamano, wakaja mabinti wawili. Tuko kwenye kongamano kuanzia tarehe ngapi tulianza kongamano? Tarehe 18, tarehe 19. Bwana sasa. Kaipo binti mmoja ni mjamzito pale kanisani, amekadiriwa kujifungua kuanzia mwezi wa 8 wa 9, mwezi wa 7 wa 8 wa 9. Baadaye mimi nikawa namhurumia, nikasema jamani, huyu mtoto wenzake kwenye kongamano hapa tuwe tunakula maraha, tuwe tunaendelea na maraha, tuwe tunaendelea na maraha. Yeye awe amebeba ile mzigo tumboni, anatembea nao namna hii kwa huruma tu ya Baba. Nikasema Baba, sikahurumia katoto kangu haka, ikiwezekana kasibebe ile mzigo, iache tu hivyo hivyo. Tabalance mic, au punguze kidogo mic. Nikahurumia katoto, nikakuta jioni wananipigia simu, katoto kanasikia dalili ya kujifungua, Sikia dalili ya kujifungua. Mimi pale kanisani nina Noah, nina gari ambalo sio la mchungaji, ni la watu. Nilinunua mimi lakini la watu. Haraka sana akasema, kaka bebeni yako katoto, kapelekeni hospitali. Wakakapeleka hospitali, kanafika kako njiani kanasema, hivi mimi nisiende nikawatania watu, hivi ndio uchungu? Mbona huyu mtoto wa tatu? Hivi ndio uchungu? Mbona niko tu salama? Nasema uchungu, nisiende nikawapotezea watu mafuta. Mchungaji kweli anajitoa, lakini nisiende nikampotezea mafuta. Hivi ni uchungu jamani, mimi bado hapana. Hakajajua baba ameshaomba dua kwamba Bwana, mtoto wangu hapa asiwe na mzigo moyoni, kwa sababu asiwe na mzigo kwenye mwili, kwa sababu imeandikwa hawatazaa kwa taabu. Haleluya. Hawatazaa kwa nini? Kwa taabu. Kanaenda hospitali akasema, mwe huu ndo uchungu, huu ni mtoto wa tatu nimewahi kuzaa, ndo uchungu. Kumbe ukishakimbilia kwa Bwana unakuwa umemkabidhi mwingine abebe mizigo yako. Haubebi mizigo peke yako. Haleluya. Mizigo haubebi peke yako. Kwa hiyo kakakuta kanafika hospitali, baada ya muda mfupi kanajifungua kama mzaa. Kakasema, hey, kumbe maandiko anayosoma mchungaji kumbe ni ya kweli. Nataka nikwambie, sijaja Runzewe kudanganya watu. Nimekuja Runzewe kuambia watu utang'aa kama ninavyong'aa, utastawi kama ninavyostawi. Mimi sio mhubiri wa kwamba mfuate Yesu Kristo. Mimi nakwambia nifuate mimi kama ninavyomfuata Yesu. Haleluya, haleluya. Mche Bwana ninayemcha, ule raha kama ninayokula. Nimekuja kuleta raha ambayo hata ukiwa na magari hauwezi ukawa na raha ya aina hiyo. Hata ukiwa na gorofa huwezi ukawa na raha ya aina hiyo. Asante Mungu ninayekuhubiria. Kama ni vipesa nimeonja, kama ni vindege kuvipanda nimeonja, kama ni nchi za nje nimeonja. Hakuna raha kwenye vipesa. Pesa zinapoongezeka kisukari kinasogea. Pesa zinapoongezeka vidonda vya tumbo vinasogea. Pesa zinaposogea shinikizo la damu linasogea. Pesa zinapoongezeka vidonda mdomoni vinasogea. Kwa sababu pesa sio majibu ya kweli ya wanadamu. Pesa tumezishika, kama ni kupanda ndege tumepanda, kama ni kwenda China tumeenda. Ndege unapanda inakaa masaa 14 haijatua, iko juu na inapita baharini tu. Tumepanda hizi Katari hayawezi. Na Yesu huyu ametufanya tatu Katari hayawezi. Tumepanda. Ukipanda Dar es Salaam unakwenda kushukia Doha. Pale Doha ndipo palipo na ndege kubwa ambayo ni double decker. Watu wengine wanakaa chini, wengine wanakaa juu. Mkishuka utafikiri kijiji. Watu zaidi ya 600 wanaingia kwenye ndege moja. Ukitokea Doha ndio unaenda kushuka Guangzhou. Kwa hiyo kama ni tundege tumepanda, na sio kwa mara moja wala si mara mbili. Siku nyingine tukiwa hapa hapa Tanzania, nikasema mke wangu usije ukawa unahadisiwa tu. Unajua tunaposema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, lazima hata na vindege ndege hivi tuwe tumevipanda panda, ili tuwaambie wanadamu ya kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Siku moja nikajitolea tu, nikamwambia mke wangu nakata 500,000 hii, hebu twende tupande walau ka fast jet yake kutoka Mbeya kwenda Dar na kutoka Dar kurudi Mbeya, ili tu ujue tu kanavyoruka, unavyowacheki wanaojidai masera wakiwa wanapiga na mindara chini, wanatembea wanasema eti masera kwa Yesu siwezi kuja wakati na ndege hujawahi kupanda. Kwa Yesu siwezi kuja wakati hata kagari huna, unapiga mindara tu utafikiri bata kunalia kapakata pakata pakata pakata. Lakini tulioko kwa Yesu na tundege tumepanda. Nilikuwa nimwambia mke wangu weka dirishani ili wewe unawacheki wanaojiita wajanja, analiona tu mijanja iko tena, ndege yenyewe ina kiburi, ili walingishie pale Mbeya, badala ipae ielekee ku Dar es Salaam, inapaa inaelekea kwanza mjini pale Sido Kabwe Mwanjelwa, inapita kwanza pale ili iwaonyeshe wanaojiita masera, wanaojiita siwezi kuokoka. Nasema mke wangu, hebu chunguliaga chini hapo ili uione inayojiita mijanja mijanja, alafu haitaki ipite juu sana, inapita umbali wa karibu hapa ili kuonyeshe kwamba wewe bado sana, pamoja na kukataa Bwana, wewe bado sana, pamoja na kujiona wewe ni mseranondo, lakini wewe Sana pamoja na kujiona kwamba wewe ni mrembo, nataka nikwambie bado sana. Wajanja tuko huku, wajanja tuko huku, wajanja tuko huku, wajanja tuko kwa Yesu, wajanja tuko huku. Tunayaweza mambo yote katika yeye Bwana atutiaye nguvu. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ghafla binti yangu mwingine, wakati nahadisia usiku sasa kwamba jamani, hapa kuna binti nilikuwa namhurumia, lakini sasa leo nasikia amejifungua. Kalikuwa na kabinti kangu kalitoka Songea, kamekuja kwenye kongamano, kana ujauzito ambao amekadiria katajifungua mwezi wa 8. Kumbuka ile siku ni tarehe 18 mwezi wa 6. Kana ujauzito sasa atajifungua mwezi wa 8. Kaliposikia neno la baba, mtoto akacheza tumboni. Mtoto akaanza kutafuta njia ya kutoka. Dakika ile ile katoto kale kama mwanamke kakatoka, kakaenda kwenye chumba cha wamama. Ghafla kanamwita huyu Haruna ambaye ndo alijifungua mapacha. Kanamwita akasema nasikia dalili hizi. Akaenda akasema wewe uchungu hauwezi kuwa hivi, kwanza tarehe hasiwezi kurudi nyuma kiasi hiki. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, ukimtegemea Mungu atapunguza tarehe za matatizo, tarehe za mateso, na hatimaye ataondoa kabisa. Amekadiriwa mwezi wa 8, tarehe 18 mwezi wa 6. Akakabindi akasema uchungu sio huo. Akaja kumuita mama yake. Mama yake anakwenda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akasema hapana, hapa tumekuja mahali ambapo Yesu tumekuja kumkabidhi fadhaa zetu zote, tumekuja kumkabidhi mizigo yake yote, mizigo yetu yote. Akasema kwa vyote vile huyu atajifungua. Sema tarehe baada ya kusema hapana, atajifungua kwa sababu mwenye miezi ni nani? Sio Bwana. Yeye ndo ana uwezo wa kuifanya miezi miwili kama miezi 9. Ana uwezo wa kuikonvert miezi ili ampunguzie taabu mtu wake. Na wewe badala ya miezi 8 anakuwekea miezi 16, ni kwa sababu unajidai mjanja, ili utembeepo na mzigo kwa muda mrefu, ili akuonyeshe kwamba wajanja tumewahi kwa Yesu, wajanja tunabebewa mizigo na Yesu. Haleluya. Kale kabinti kakasema mama yake akasema ingia ndani. Kalipoingia ndani nilianza kupiga hesabu. Nikasema mimi nikaenda kukashika mkono tu kichwani, katajifungua pale pale, na sitaki kuangalia uchi wa mshirika wangu. Sasa hapa nifanyeje? Bwana, nikaanza kuomba kwa nje tu pale pale. Nikasema Bwana, naomba msaidie huyo binti ajifungue tu huko, kwa sababu mimi najua nikishaweka tu mkono wangu juu ya kichwa chake atajifungua saa hiyo hiyo. Sasa nikaanza kukwepa, niko nje naye Bwana anasema ili huyu binti ajue ni Mungu niliyefanya kazi, lazima ukaweke kichwa mkononi, lazima ukaweke mkono kwenye kichwa chake. Nikazunguka karibu dakika 20, sitaki kwenda kuona uchi wa mwanamke anapojifungua, kwa sababu nilijua nikiweka mkono tu huyu mwanamke atajifungua. Baadaye nikakuta sasa naanza kusema hivi, anapoteseka sio wewe unateseka baba. Nikajua, nikapata jibu kwamba hata mimi unajua mimi sipendi watoto wangu kuteseka.
Kweli.
Mimi nataka watoto wangu full time wamejaa tabasamu, kwa sababu Yesu aliutoa udhaifu wetu, aliichukua huzuni yetu, na kwa kupigwa kwake tumepona. Haleluya. Kwa hiyo mimi sipendi kuona watoto wakiwa wamehuzunika. Baadaye nikafikiria moyoni mwangu nikasema, lakini kwani baba akiona uchi wa mtoto wake shida iko wapi?
Hamna.
Kikubwa kama namsaidia. Kwani mimi mchungaji na daktari, nani ambaye hataki kutatizika akiwa na uchi?
Mchungaji. Mchungaji.
Haleluya. Kwa hiyo nafika mahala, nafika tu ndani nikakita Rebeka, inuka. Kanavyo inuka tu, mtoto anaanza kutaka kutoka. Nikasema haya ndio niliyokataa Mungu. Sasa hapa unitie nguvu. Ikabidi nikaweke mkono tu pale. Bwana, naomba mrehemu, mhurumie binti huyu na mumshike asiwe katika namna yote ya taabu, huyu mtoto atoke salama katika jina la Yesu, amen. Natoka tu nje nakuta kana mwambia mamake, mama ona, mama ona. Akasema sasa kwa kuwa hapa leo nesi hayupo, yuko kazini, hebu twende tukupeleke pale dispensary. Jizuie, hebu sikia wakina mama, kujifungua unajizuia. Lakini sisi kwa sababu sio taabu na Yesu huyu, huwa tunawaambia jizuie usije ukajifungulia njiani. Kwa hiyo binti Badala ya asukume mtoto akajizuia ili akajifungulie dispensary. Anatoka tu nje, ameingia anafika dispensary kwa sababu alitoka Songea, alijua kujifungua ni mwezi wa 8 na kongamano inaisha tarehe 26, kwa hakuwa na kadi wala nini. Anafika dispensary anasema kama huna kadi sisi hapana. Baadaye tukasema sio hospitali tumefika ili wasije wakaleta vya kuleta. Anatoka nje tu amekaa kwenye gari, wanasema jizuie twende hospitali. Ikafika mara akasema sasa nimejizuia yatosha. Wamekaa tu wanashuka hivi, gari limegoma kuwaka pale pale dispensary. Limegoma kuwaka. Wanashuka waangalie gari, wanakuta napiga kelele, jamani mtoto huyu hapo. Tayari kaisha dondoka chini mtoto, wanaokota mtoto. Ikabidi waingie pale dispensary, waombe wembe, wakate kitovu pale, basi ndo shughuli imeisha. Tukasema Baba, nimekukimbilia nisiaibike milele. Tangu nije kwako Baba, umenibebea mizigo Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie, tumekuja hapa ili kuleta matumaini mapya na wepesi kwenye maisha yako. Yesu aliyebeba mizigo yetu ametutuma tukuletee taarifa kwamba yuko tayari abebe mizigo ya magonjwa yako, yuko tayari abebe mizigo ya mateso yako, yuko tayari abebe mizigo ya kutokusoma kwako. Usiogope kama hujasoma, yuko msomi wa wasomi. Akikaa ndani yako una kitu kilicho zaidi ya profesa. Maprofesa wakikuona watapiga saluti na watatetemeka mbele yako. Nimeona kwenye maisha yangu darasa la 7 niliyeferi, lakini maprofesa wakiniona wanatetemeka mbele yangu. Wasomi wakiniona wanatetemeka, wenye vyeo wanatetemeka. Nimekuletea Yesu ambaye mume wako akikuona atatetemeka mbele yako, wa familia yako akikuona watatetemeka mbele yako, kaka zako akikuona watatetemeka mbele yako, dada zako akikuona watatetemeka mbele yako, mwenyekiti wa kijiji akikuona atatetemeka mbele yako, afisa mtendaji akikuona atatetemeka mbele yako, askari polisi akikuona atatetemeka mbele yako, manesi wakikuona watatetemeka mbele yako, kwa sababu anayeingia ndani yako yeye ni mfalme wa wafalme, amiri jeshi mkuu amekaa ndani yetu, amebadilisha sura zetu. Akiingia ndani yako atabadilisha sura yako, atabadilisha mwonekano wako. Haleluya, haleluya. Najua wengi mnanishangaa kwamba Yesu huyo Yesu unayemhubiri sio zaidi ya yule tuliye naye. Hapana, wewe una Pentekosti ndio maana unaogopa maaskari. Wewe una Pentekosti ndio maana homa zinakuchezea chezea. Wewe una Assemblies ndio maana vidonda vya tumbo viko pale pale. Wewe una ulokole wa Kipentekosti, wa Kikalivari, wa Kiefata, ndio maana ugonjwa uko pale pale. Lakini akiingia Yesu, ugonjwa utafyata mkia. Ugonjwa utafanyaje? Utafyata, mateso yatafyata, maumivu yatafyata, vidonda vya tumbo vitafyata, malaria zitafyata, kuumauma tumbo kutafyata, miguu kuwaka moto kutafyata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mliona Assemblies, kwa sababu pia kuitoa Assemblies kuingiza Yesu ni kesi nyingine. Walisha kuingizia Assemblies alikwambia ndo Yesu. Yaani hapa ndio nasema ongea tu, unajidai tu. Umekuja unamlingia nani? Wote Yesu tunaye. Wote tunamtumikia Bwana.
Haya,
Kijana wangu Bonge si yuko wapi? Nimemwona Bonge aliniambia anamtumikia Bwana, akasema njoo, njoo mfuate Yesu wangu. Bonge uko wapi?
alikuwa kule
Alikuwepo hapa na anachoma mata, anaunga panja. Bonge, njoo njoo njoo. Hebu nipungie mkono namna hii. Alisema namtumikia Mungu, nikasema hapana, njoo msikilize Mungu ambaye ataondoa mateso kwenye moyo wako. Hongera sana Bonge, najua kabisa Mungu anataka kufanya kazi kubwa kwenye maisha yako, kwa sababu kwa wengine usingeweza kuja hapa, lakini nimemwona jana, nimemwona na leo tena. Hebu toka kwenye pikipiki, sogea tu peupe hapo. Bwana anakusudi nawe. Watu wanasema huyu anasema Bonge nani? Ni wapi hapa? Anasema nakufuatilia sana mchungaji, nakufuatilia sana, nakufuatilia. Umenunua na vitabu baba. Kweli kweli wewe una makusudi mapana sana. Kweli una makusudi mapana sana, una makusudi mapana sana. Anaunga tairi pale na ana kijiwe cha supu pale. Pale aliponiona tu akasema, akawa anaizunguka tu gari yangu anaizunguka, akasema mchungaji nakufuatilia sana. Na kwa kuwa umenifuatilia sana leo nimekuja unione sana.
Kwa sababu roho iliyoko ndani yangu nataka iingie ndani yako kwa jina la Yesu. Elia alimwambia Elisha, ukiniona umepata, kwa sababu Elisha aliomba, nataka roho yako maradufu, nami kwa kuwa ulinihitaji kwa muda mrefu unione, nami nakwambia bonge, kwa kuwa umeniona roho yangu inaingia ndani yako maradufu. Wewe utatokea kuwa mbarikiwa mwingine katika mji wa Runzewe, na hata zaidi ya mbarikiwa. Haleluya, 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 haleluya. Kwa sababu mbarikiwa sio kama Kristo, mbarikiwa bado yuko chini. Kwa hiyo mimi wanasemaga yeyote anayetamani kuwa kama mimi aanzie hapa kwenda mbele, kwa sababu Yesu alisema aniaminie mimi, kazi nizifanyazo atazifanya, naam, hata zaidi ya kazi hizi. Nami ninachojua, yeyote aliye tayari kutoa uhai wake, kutoa muda wake, anisikilize mimi, basi roho iliyoko kwangu lazima itaingia kwake, naam, hata zaidi ya roho niliyo nayo. Haleluya. Kwa sababu kama nilivyokuambia hapa, nimekuja kutengeneza kizazi ambacho kitautikisa ulimwengu. Asimame asimamavyo mnyama, apitie mawaziri, apitie Marekani, apitie mabunduki, lakini wako watu ambao watatikisa dunia, watasema Mungu wa kuabudiwa ni mmoja. Nimekuja kutengeneza watu ambao katika Ufunuo 11 Biblia inasema watatoa moto kwenye vinywa vyao, wala hakuna mtu atakayewadhuru, na kila atakayetaka kuwadhuru moto utatoka kwenye vinywa vyao na kumdhuru mtu huyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimekuja kuingiza Yesu ambaye ni moto ulao. Yeyote atakayepokea Yesu huyu ninayemhubiri, chemichemi na miali ya moto itatoka kwenye mwili wake, itatoka kwenye kinywa chake, itatoka kwenye pumzi yake, na wala hakuna kitakachokudhuru, hakuna atakayekudhuru. Utapita kati ya bonde la uvuli wa mauti, lakini Bwana atakuwa pamoja nawe, kwa sababu yeye ndiye aliye mwanzo wa vyote. Haleluya. Najua kuna watu walishangaa wakasema, Shadraka na Meshaki kwa nini wameingia kwenye moto haujawaunguza? Hawajajua yule mtu wa nne ndiye aliyekuwa aliyeumba moto. Akiwepo mtu wa nne hata moto hauwezi kukunguza. Akiwepo mtu wa nne hata moto hauwezi kukunguza. Hebu nisaidie, mwambie jirani yako, mwambie unahitaji mtu wa nne. Unahitaji mtu wa nne. Popote utakapokuwepo unahitaji mtu wa nne. Haleluya. Na hapa nipo kuhubiri ili nimchomeke mtu wa nne kwenye moyo wako, nimchomeke mtu wa nne kwenye mwili wako, nimchomeke mtu wa nne kwenye maisha yako, nimchomeke mtu wa nne kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Unapotembea hata ikitokea ni moto umetegwa, umetegwa moto, anataka kukuadhibu kwa njia ya moto. Akija mtu wa nne anasema huu moto na ugeuza, hauna uwezo wowote. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo najua jana tuliombea, juzi na jana tuliombea mwanamke mmoja alikuwa ameandikiwa operation, lakini baada ya maombi hapa amekwenda amejifunga, anasema umeandikiwa operation. Tukamwambia hapana, maombi yale tuliomba kwa vyote vile Mungu atakusaidia. Amejifungua pasipo hiyo operation vizuri kabisa. Piga Yesu makofi kwa sababu ya matendo makubwa. Haleluya. Mwingine alipita jana hapa akasema siku zimepita tayari, niko sio ni juzi sio jana, akasema siku zimepita, nilitakiwa nijifungue mwezi wa saba, mwezi wa saba, sio ameniambia bado miezi imepita, imeshapita imekuwa 10. Alipopita baada ya kuweka mkono, amefika nyumbani, uchungu hapa, kusogea hospitali, mtoto huyo hapa. Tuseme nini juu ya Bwana? Hata lisipotendeka lingine lolote kwa hao wanawake wawili aliowahurumia, Yesu ni Bwana. Haleluya. Yule ambaye alikuwa anashinda kutembea yuko wapi? Aliyetembea leo kwa namna ambayo sio kawaida yuko wapi?
Sijui yule mbibi ameenda.
Yuko wapi yule mbibi? Yuko wapi ambaye sio kawaida yake kutembea? Sio kawaida kutembea, leo ametembea kwa mwendo mrefu. Leo kafika kanisani. Bila shaka kwa kuwa bado tupo, tutaongea naye tena na tena.
Aongee lolote. Ni mara yako ya kwanza kutembea baada ya muda gani? Hebu aongee lugha yote kwa sababu mtaisikia. Naomba maiki, sogea huku mwanangu. Mimi nakuita mwanangu kwa sababu nimekuzaa katika Kristo Yesu. Mimi nakuita binti yangu kwa sababu nimekuzaa katika Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu test mic hiyo, test wewe mwenyewe, test. Test kwanza. Washa test uone kama Yesu. Hebu sema mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tuongezee sauti tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Bwana.
Naam.
Nilikuwa yani na kipindi na miaka 7 miguu zimeniteka, mara mwili mzima unawaka moto,
Una miaka 7. Ndio. Hebu msaidie kumwekea mic hiyo. Msaidie kumwekea mic ili isiende mbali.
miguu zinawaka moto, alafu yani mwili mzima nakuwa hoi.
Naam. Mwili mzima unakuwa hoi.
Yani kutembea hamna, mpaka nimejaribia kutembelea kwenye fimbo.
Naam.
Nikienda hospitali wananiambia kwamba ni presha, mara ni madonda ya tumbo, mara nikienda wananiambia kwamba huna ugonjwa.
Ehe. Ehe. Naam.
Nikaja nikakaa nyumbani.
Naam.
Nimeenda kwenye makanisa wakiniombea hamna, wananiombea yani, mara wakati mwingine wanasema we huna imani. Nikasema basi, nikasema sawa.
Wanasema una imani. Ehe.
Nikaja nikakaa nyumbani, lakini namshukuru Mungu.
Unajua imani wanayotaka ni nini? Unajua imani wanayotaka ni nini?
Jana nimekuja hapa wakasema kwamba wale wagonjwa wale wenye shida waje tuwaombee.
Waje tuwaombee.
Wameniombea leo mpaka nimefika kanisani.
Naam.
Namshukuru Mungu. Na sasa nilikuwa nimeenda kuchota maji.
Na sasa hivi umeenda
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, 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 amen. Mungu akubariki sana, nenda kakae. Bila shaka huyu mtu ni Warunzewe kwenu hapa, na wako watu wawili watatu mnamfahamu, na amewahi kusali kanisa la huyu mchungaji, kwa vyovyote vile wanamfahamu. Sasa ile imani waliokuwa nasema huna ni chochote kitu, kwa sababu sasa hivi imani ni chochote kitu ndo imani, chochote kitu ndo imani. Lakini Yesu wangu anaponya pasipo na chochote, kwa sababu angeangalia chochote mimi ningalionekana wapi, ambaye hata ndala sikuwa nazo. Aliniponya bila kumpa chochote. Huwa ninaamini atawaponya na wengine bila kutoa chochote. Haleluya. Wanasema ukitaka mchumba lazima utoe chochote. Mimi nimepata mke mzuri kuliko huyo utakayetoa chochote, sijatoa chochote. Wanasema ili upate gari lazima utoe chochote. Huenda hata gari mpaka leo huna. Mimi sijatoa chochote, nina gari kali kuliko la kwako. Haleluya. Yesu wangu anakupa kwanza, ndipo katika vile ulivyo navyo utaenda kutoa chochote kwa kupenda kwako na kwa hiari. Mimi nikwambie tu hivi kwamba mimi nilijifunza kwa mchungaji wangu aliyenizaa. Yeye alikuwa aamini kwamba kupona mpaka uanguke chini. Yeye alikuwa anakukalisha kwenye kiti hata kama mfupa ulivunjika kwenye ajali. Anasema kaa kwenye kiti. Alafu akinyosha mkono namna hii, akanyosha mkono, mfupa unaanza kuunga mbele ya macho ya watu wote. Alafu akimaliza anasema simama juu. Kwa hiyo mimi hapa nilipo ninaamini afya nilionayo, yeyote anayeitaka itaingia ndani yake. Kidogo tuna maneno magumu kidogo ambayo wadadisi wa mambo ya Biblia na Mafarisayo huwa wanajikwaa kidogo. Mafarisayo huwa wanajikwaa, na hapa Mafarisayo wapo wa kutosha. Haleluya. Unajua mimi na lugha ya kiburi kidogo ya aliyoitumia Petro. Alisema fedha na dhahabu sina, nilicho nacho ndicho nikupacho. Huwa anasema ala, kumbe uzima haukuwa kwa Mungu, alikuwa nao Petro mwenyewe. Kumbe Petro ndo aliyekuwa anagawa uzima. Nilicho nacho ndicho nifanyaje? Kwa jina la Yesu simama. Kwa hiyo ngoja nikwambie, mimi nina uhakika kabisa kama unauma utapona, kwa sababu huo uzima hauko mbinguni, ninao hapa. Ninao. Kama unataka roho yako itulie, Hiyo hata hatumuombi Mungu. Roho yangu imetulia na ya kwako nikiongea na wewe itatulia. Hata muda huu ninavyoongea inawezekana unanipenda au unipendi, lakini roho yako imetulia. Hali yako kichwani mwako mumetulia. Vilivyokuwa vinakimbia kimbia kwenye mwili vimetulia. Vilivyokuwa vinazunguka zunguka kwenye kichwa vimetulia, kwa sababu ninayeongea mbele yako nimetulia.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Mimi katika vingi alivyonipa Bwana, vichache ndio ninavyokugawia. Amen. Vya kiroho na vya kimwili.
Vya kiroho na vya kimwili.
Yote. Ila wewe wa huku nikikupa hata 1000 utaanza alikuwa na honga ili tuokoke. Wewe ndio sikupi hata 100 ili uokoke bure, kwa sababu na wewe hujanipa hata 100 na wewe sikupi hata 100. Huenda hamjazoea mikutano ambayo hamchangishi sadaka. Mimi wanasema tukiwachangisha sadaka mnaanza kuwa na kiburi, mnahisi tulifuata viela vyenu. Ndio maana nimwambia mchungaji, si mnachangishana kabla sijafika. Nimwambia kama mlipangana za kunisafirisha mtatoa kwenye sadaka. Mimi sipendai kusafirishwa na pesa ambayo Yesu wangu anatukanwa. Ni afadhali nipande basi nisije kwa gari langu binafsi, kwa sababu itanifaidia nini? Nionekane ni mtu wa heshima lakini Yesu wangu atukanwe. Ni afadhali nipande lori. Mimi nimewahi kwenda kuhubiri kwenye maeneo mbalimbali kwa kupanda lori ili nauli zipungue, ili watu nilikotoka wasilemewe, ninakokwenda wasilemewe. Nimewahi kupanda lori, nimewahi kukaa kwenye kinyumba ambacho kanyumba ndani kwa ndani ni futi 8 kwa 8, alafu juu kameezekwa nyasi ili watenganishe pa kulala mhubiri, wametenganisha na godoro na shuka.
Na shuka.
Kwa hiyo hata wanavyochungulia chini ukilala godoro kilago wametandika chini, wanakuona pale kwa chini. Nilisema mimi sio wa ajabu kulala kwenye maeneo kama haya.
Oh, hallelujah.
Nadhani kulala kwenye kanyumba kanyasi kama haka ni bora kuliko Yesu aliyezaliwa kwenye hori la ng'ombe. Mimi kikubwa nipate roho moja ya mtu anayeteseka kama nilivyokuwa nateseka. Kwa hiyo sipendi Yesu wangu atukanwe kwa sababu kanifanya ning'are. Sijang'ara kwa mikorogo, sijang'ara kwa nywele za bandia, nimeng'ara kwa jina la Bwana. Nimeng'ara kwa jina la Bwana. Haleluya. Hata we mwenyewe ukiangalia mara tatu tatu unasema kweli huyu ameng'ara kuliko yule anasema umenifanya ning'are. Wakati ukaweka mikorogo utafikiri modori. Anasema umenifanya ning'are. Huyu angeimba na kusema Wachina mumenifanya ning'are, Wachina mmenifanya ning'are, Wachina mmenifanya ning'are, nang'ara nang'ara, Wachina kweli ninang'ara. Haleluya. Haleluya. Tunaosema Bwana ametufanya tung'are. Hebu niangalie, niko natural wewe. Mke wangu, hebu vua kitambaa hicho waone. Hebu ona hizo nywele wewe. Hizo nywele ziko natural. Hebu msaidieni kushika kamera. Wanawake waone. Hebu ona hizo nywele. Hebu pita yoyote uliyejifunika matawi ya maembe. Pita na wewe uliyeweka matawi ya maembe nywele za ziada. Tuone nani aliyeng'ara kati ya wewe na mke wangu. Tuone nani aliyeng'ara. Kuna watu tukisema tumeng'ara, unaona kabisa kweli Bwana ametung'arisha. Mwanaume nimeng'ara, mwanamke ameng'ara kwa sababu ya Yesu Kristo mtenda maajabu. Yeye akiingia ndani yako unang'ara. Haleluya. Hauhitaji mkorogo, unang'ara. Hauhitaji kujitwisha matawi ya miti. Hadi binti yangu, we tuongeage vingine. We nie eti mna matawi ya miti, njoo tupige picha na mke wangu. Nani ameng'ara? Nani ameng'ara? Nani ameng'ara? Tuongeage vingine, kwani mpaka vyote tufumbe macho? Kwani vyote tufumbe macho? Si walikuwa na nani ili wapendeze? Si waseme vibaya wanangu.
Hapana, hapana.
Kwa duniani kwenu kwa watasema amependeza, lakini hebu simama na mke wangu hapa uone.
Njoo dada.
Naona tu yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe hapana.
Nenda kasimame pale mama.
Hapana, hapana.
Utakimbia.
Hapana. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe.
Eti mtu anaimba amenifanya ning'are, kaweka minywele ya ziada, wakati aliyekumba alikumba na nywele akijua ni nywele original, akijua uko sahihi. Aliyekumba hakufanya makosa. Aliyekumba yeye alipoangalia alijua nikimfyatua huyu namna hii, akaenda akaoga, akaongeza na kunicha, mimi Bwana nitamfanya ang'are. Wewe umefika umemkuta Mchina amekwambia we ni mbaya, amekuletea minywele kaiokota kwa Wahindi, wametoa sadaka kwa mizimu, na wewe ndio umeitwisha kichwani, unasema nimependeza, ni original. Wanakung'onga, wanakung'onga, hujapendeza, una mapepo, haujapendeza, haujapendeza, wanakung'onga. Tumependeza, tuko nyetro. Tulivyotoka kwa Baba ndivyo tunavyoendelea kuishi. Tulichoongeza tumeongeza Yesu wa Nazareti ndiye aliyetufanya tunang'ara. Haleluya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Unajua kuna watu ambao tumeenda hata kwa wazungu. Wazungu wanamdharau sana aliyeweka nywele za ziada, wanamuona nyani. Lakini wakikuona tu nywele twako ni tule tule, umenyoa vizuri tu kabisa, au umetufunga vizuri, wanasema hawa ndo Waafrika original, Waafrika wanaojielewa, Waafrika walio na Mungu juu yao. Hebu nikwambie mtu wa Runzewe, kwenye maisha yako unahitaji Yesu tu. Hauhitaji mikorogo, hauhitaji nywele za ziada, hauhitaji kuingia na kutoka saluni. Unapoteza pesa bure wewe, unapaka sumu bure wewe, unapoteza pesa bure. Unahitaji Yesu pekee ili akung'arishe. Piga kelele, sema amina. Sema amina. Haleluya. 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 Ningekuwa na muda ningekusomea Yesu ambaye hakwenda na mikorogo yoyote, alienda na Mungu wa mjomba wake. Alipopita pale, waliokwenda na sikonkonko wakasema mimi ndo mfalme atanitamani. Mfalme alipoona akaona ni kama ni kimdoli cha kwenye maharage, akasema pisha zako huko. Akaenda mwingine kapaka wanja mdomoni, kapaka wanja anakwenda bila shaka mfalme akiona midomo miekundu atashawishika. Akasema mimi siwezi kuoa mtu anayekunywa damu za watu, kwa sababu kupaka wanja mdomoni mwekundu ni tafsiri ya kwamba unakunywa damu za wanaume, unakunywa damu za wanaume. Kila ambaye atakatisha mbele yako utamunywa damu yake.